Ikiwa unapoteza hamu ya kushiriki tendo la ndoa au baada ya kupiga bao tu hamu inakata na hauwezi tena kushiriki tendo la ndoa, tumia mchanganyiko ufuatao, utakusaidia sana kuondokana na changamoto ya kupoteza hamu ya kushiriki tendo la ndoa au kupiga bao hamu ikakata. Kwanza kabla ya yote ni follow kwa kubonyeza alama ya jumlisha iliyokuwa pembeni yangu ili kuweza kupata mafunzo yangu kila ninapoyatoa. Sasa mchanganyiko huu unaanza kufanywa kwa kutayarisha mambo yafuatayo. Hakikisha uwe na tangawizi kipande japo kidogo, kama ni inchi 1 au inchi 2, lakini pia kusanya vitunguu saumu au kuwa na vitunguu saumu angalau punje 5 hadi punje 6, lakini pia chukua na asali vijiko 2 pamoja na mdalasini uwe nao angalau nusu kijiko. Anza kutengeneza mchanganyiko wako kwa kuchukua kitunguu saumu pamoja na tangawizi, vitwange vitwange hadi utakapovikuta vimelainika, halafu uweka katika kisahani chako pembeni. Halafu chukua asali yako kijiko 1 au 1.5 hadi vijiko 2 uweka katika hiyo tangawizi yako pamoja na kitunguu saumu ulivyoviswaga. Halafu utachukua na mdalasini wako nusu kijiko utaviweka, utachanganya hivyo, usiweke maji. Maji yako tumia kama ni ile asali tu, changanya, halafu wacha baada ya dakika kadhaa. Utakapoacha ile itakwenda kuvimba, halafu utatumia vijiko 2. Hakikisha unatumia vijiko 2 asubuhi na vijiko 2 jioni. Tumia mchanganyiko huo kwa takriban wiki moja, vitakusaidia sana kuweza kurudisha hamu yako ya kushiriki tendo la ndoa, lakini pia vitakupa uwezo wa kurudia tendo la ndoa. Ikiwa umejaribu kwa zaidi ya wiki moja na ukahisi haukuweza kupata matokeo, chukua namba yangu katika bio, nipigie nikupe mwongozo wa supplement nyingine ambazo zinaweza kusaidia kuweza kuondokana na changamoto yako. Karibu sana.